Central Bakery Supermarket iliyopo mtaa wa Swahili Street jijini Tanga ni supermarket nzuri na ya kisasa iliyosheheni bidhaa mbalimbali za majumbani na mahotelini. Pia kuna vyakula vinavyotengenezwa katika bakery ya kisasa kama vile keki, mikate, cookies na vinywaji baridi aina zote na bite za aina zote, bila kusahau chocolate na ice cream. Hata hivyo, manukato aina tofauti yanapatikana kama vile air fresh, perfume, spray, sabuni na hata maternity pads pia zipo. Dishwashing, toilet paper, mitungi ya gesi aina zote na vifaa vya stationery. Na pia tunauza vifaa vya watoto vya kuchezea kama vile toys. Central Bakery Supermarket, unaweza wasiliana nasi kupitia simu namba 0715249694 au kupitia barua pepe shamsamwamba44@gmail.com. Central Bakery Supermarket, we deliver better service with quality and quantity. Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.
Bana, ripoti za mtaa na ripota kitaa, siku nyingine tena, beautiful day, I hope utakuwa uko poa. Mimi naitwa Ali Kashmir, ripota kitaa Mr Information. Lakini wiki hii tumeingia kitaani, maeneo yanapaita Nguvu Malibucha, sijajua ni kwa nini wameipa hilo jina. Lakini sasa leo kwenye ripoti za mtaa, kitu ni kimoja ambacho tunaenda kukiongelea kuelekea tarehe 24 mwezi wa 11 2019, siku ambayo patakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini before that, kumbuka kwamba kama bado hujajiandikisha, muda wako ndo huu kwenye hizi tarehe za katikati hapa, na nikupe fursa kwenda kumsikiliza pia mkuu wa mkoa sahihi alichokiongelea kuhusiana na tarehe ya kujiandikisha kabla ya siku ya kwenda kupiga kura.
Pange vizuri siku ya kujiandikisha kupiga kura. Unaweza ukadhani una kitambulisho cha NIDA ndio utatumia kupiga kura, hutapiga kura. Unaweza ukawa na kitambulisho cha Tume ya Uchaguzi NEC ukadhani ndio kitatumika kwenye kupiga kura, hautaruhusiwa kupiga kura. Kwa hiyo kuna siku maalum za kujiandikisha kwenye kijiji chako, kwenye mtaa wako, lazima ukajiandikishe. Na tarehe za kujiandikisha zimeshatangazwa na waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Suleiman Jafo, tarehe 8 hadi tarehe 14 ya Oktoba mtatakiwa kwenda kujiandikisha. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna muda mchache wa kufanya hivyo, na nafasi ikipita basi tena wewe utakuwa ushiriki tena katika uchaguzi.
Nafikiri umepata kumsikia vizuri mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Martin Shegela kile ambacho amekiongea. Sasa turudi zetu kitaani, tuulize washikaji wamejipangaje kuelekea siku ya kwenda kupiga kura kuhakikisha wanamchagua kiongozi bora wa serikali ya mtaa. Mimi naitwa Ali Kashmir, ripota kitaa Mr Information. Hala na mimi kuweza kupata hizo details zote, right? Yeah. Na kitaani, ripoti za mtaa na ripota kitaani. Nilikwambia leo tuko maeneo ya Nguvu Mali Bucha. Sijajua kwa nini wamepaita Nguvu Mali Bucha. Bana, sasa inakuwaje?
Kama kawa fresh tu.
Uzuri eh? Unaitwa nani kwanza?
Naitwa George Samuel.
George Samuel. Hivi kwa nini hapa wamepaita Nguvu Mali Bucha?
Hapa bwana pameitwa Nguvumali Bucha kwa sababu uzao hapa kwamba kulikuwa kuna bucha na bucha yenyewe ni lile pale.
Liko pale mbele pale na mpaka leo bado lipo.
Lipo.
Sawa. Inakuwaje mwamba?
Poa, niambie kama fresh.
Kuzuri. Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Imam Pole.
Imam Pole.
Yep.
Imam Pole.
Yep.
Bana, anaonyesha kweli mpole. Sawa. Lakini mwisho wa siku nilikwambia kwamba mwanzo kuelekea tarehe 24 ya mwezi wa 11 2019 tunaenda kuchagua kiongozi sahihi wa serikali za mtaa. Tuko maeneo ya Nguvu Mali Bucha. Kuna miaka nyuma kadhaa imepita, vitu vingi vimefanyika. Lakini sasa tunauliza wana wamejipangaje kuhakikisha wanamchagua kiongozi bora ambao wao wanamhitaji. Basi hivi ukisikia kiongozi bora kwa upande wako unavuta taswira gani?
Kiongozi bora kwamba ni yule ambaye kwamba anashughulikia kwamba mambo yote, kwamba mtu akija kwamba anamsikiliza kwamba anachotaka na kumtekelezea. Huyo ndio kiongozi bora.
Ushawahi kufikiria kuwa kiongozi?
Hapana.
Na hujawahi kufikiria hata siku moja labda kuhitaji kuwa kiongozi wa serikali za mitaa hivi?
Hapana, sababu kila kitu ni uwe na tasnia nacho ambacho kwamba umekisomea au umesoma, naona ndio unaweza kwa hivyo.
Okay. Mzee anakuaje?
Eh, poa, nakuaje baba?
Fresh fresh, unaitwa nani?
Ramadhani.
Ramadhani. Ramadhani, ushawahi kufikiria kuwa kiongozi?
Hapana.
Kwa nini sasa?
Uongozi ujue unatokea ni talent au ni kitu ambacho mtu anacho yeye mwenyewe kwanza binafsi au anakipenda. Mimi sijafikiria kuwa kiongozi.
Umeshajiandikisha kuhakikisha tarehe 24 unapiga kura?
Mapema sana mmejiandika.
Umeshajiandikisha.
Yeah.
Kwa hiyo una uhakika kwamba tarehe 24 unaenda kumchagua kiongozi?
Yeah, naenda kumchagua kiongozi bora.
Sawa, hapa Nguvu Mali kama eneo gani?
Na kama mtaua hapa hivi.
Hapo nyuma, au sio?
Yeah.
Mzee Ima Mpole.
Oya.
Hebu unaweza ukaniambia ili mtu awe kiongozi bora anatakiwa awe na sifa gani?
Lazima awe na nyadhifa kwanza za kupata uongozi.
Kama zipi?
Aende sawa na wananchi. Yeah, nawe anawasikiliza wananchi wanachokitaka. Hivyo.
Wewe unajishughulisha na nini hapa Nguvu Mali?
Da, mwanangu mimi ni photography.
Photography.
Yep.
Mpiga picha moja mzuri sana.
Upcoming.
Okay.
Yep.
Ulishawahi kutoa dukuduku lako lolote hivi kwa kiongozi wa serikali za mitaa hivi, akashindwa labda kukamilishia ama kukusikiliza?
Shatoa sana, sema ndo hivyo mieyusho.
Yaani mambo ikawa hajakaa sawa. Okay, ushawahi kufikiria na wewe kuwa kiongozi?
Da, mwanangu hapana.
Kwa nini sasa?
Ah, mieyusho.
Mieyusho kivipi? Kwa sababu unasema vijana ni moja ya mtu ambaye mara nyingi huwaga na mafikirio chanya sana, mbali na chanya kuna watu ambao wanategemea pia kuwapa madini. Wewe kwa nini unataka kufikiria siku moja kuwa kiongozi?
Da, hapana, nisijai kukaa kufikiria. Mimi nisha kufikiria kuja kuwa photographer mkubwa Tanzania.
Lakini kiongozi hutaki kabisa.
Hapana, hapana.
Lakini tarehe 24 utaenda kupiga kura.
Itanibidi niende tu kwa mkubwa.
Na mipango ya kujiandikisha
Mipango ni kitambo sana.
kwa hiyo tayari.
Mwanangu.
Sawa bana, sisi tunaendelea kupiga mastori. Kitu gani Nguvu Mali hakipo, labda mnatamani kweli kweli kiongozi ambaye mnaenda kumchagua tarehe 24 anawezekana akakiweka sawa?
Kwamba kwa kitu ambacho hakipo hususani kama mtaa. Mtaani kwetu tunaona hapo palipo hapo.
Okay.
Unaona madimbu ya maji.
Bana director, hebu tumulikie kule kidogo tuone the way mtaa ulivyo. Hapa ni Nguvu Mali Bucha, au sio? Kwa hiyo haya maji ni ya mvua, lakini
Maji ni ya mvua, lakini maji haya yana muda sana. Unaona huu ni mwezi unaenda. Unaona
maji yana mwezi
Wa saba ninavyokuambia hivi.
wa 7. Okay. Na labda wahusika wa hapa walishawahi kuyaona hivi vitu.
hichi sisi wenyewe wananchi sisi tunachukua tunaweka vifusi, lakini kwamba hiyo sehemu inakuwa haizibiki sababu kuna maji maji. Unaona kwa hiyo mvua kama hivyo zikinyesha panakuwa hivyo pana mbu, umeona? Na hususani kwamba mbu kuna watoto, umeona? Na ni makazi ya watu, mbu anaingia paka ndani. Unaona unajua sasa hivi kwamba malaria ni kali inaua. Hivyo kwa hiyo ina maana kwamba sio kwamba viongozi waoni ili jambo wanaliona, na wenyewe wanapita kwa miguu, mapikipiki wanapita, unaona, wanaona. Kwa hiyo sisi sio mpaka sisi tuseme, wao wenyewe pia wanaona, sababu umechagua kuwa kiongozi kwamba unataka kila kitu ukitekeleze. Sio mpaka sisi tuseme.
Lakini haya yote mimi naamini anaenda kuisha tarehe 24 pale mwezi wa 11, kwa sababu moja ya ngazi ambayo inaanza kwa chini ni ngazi ya mtaa, ambapo mtaa huu wa Nguvu Mali kuna mwenyekiti ambaye atachaguliwa na wananchi hawa ambao leo hii wanatoa yao ya moyoni. Turudi kwa brother hapa.
Yeah.
Labda una kitu gani hasa ama sifa gani hasa za kiongozi bora ambazo unazifahamu? Nitajie mbili.
Sifa za kiongozi bora kwanza kwenda na wananchi wake sawa na kutekeleza wanayoyataka au wanayoyaona. Yeah.
Sawa. Ukipewa nafasi ya wewe labda kuwa mwenyekiti wa mtaa, kitu cha kwanza tukufanyia mtaa wako ni kipi?
Nitahakikisha kwanza naenda na wananchi wangu sawa na nitasikiliza mahitaji yao ambao wanahitaji na nitayafanyia kazi.
Hiko ndio kitu ambacho utakifanya first.
Yeah.
Sawa bana. Ripoti za mtaa na ripota kitaa tarehe 24 mwezi wa 11 2019 ni siku sahihi ya wewe Mtanzania kuweza kuhakikisha unaenda kumchagua kiongozi wako wa serikali za mitaa, kama ambavyo maeneo ya Nguvu Mali Bucha tulikuja kuwatembelea na wakasema wao tayari wamehakikisha hili wanalifanya, na tarehe 24 wataenda kupiga kura. Mimi mpaka hapo sina la ziada, lakini nimeona brother kakaa muda mrefu. Bana kiongozi, inakuwaje?
Poa, vipi kaka?
Kama kawaida, unaitwa nani?
Naitwa Little Boy.
Little Boy.
Yeah.
Mzee, una ndoa au bado hujaoa?
Ah, hapana.
Hujaoa.
Ndio.
Ushakufikiria kuwa kiongozi?
Hapana.
Kabisa. Bana, kwa nini vijana wa mtaa huu hataki kuwa viongozi?
Ah, unajua kila mtu ana kiongozi ni kipaji nacho. Huwezi kuwa kiongozi bila kipaji. Alafu yani sija kufikiria kama hicho, na vijana wengi naona.
Okay. Wewe binafsi unajishughulisha na shughuli gani hapa?
Mimi dereva.
Dereva.
Yeah.
Kwa hiyo dereva na kitu ambacho kipo kwenye damu unakipenda.
Yeah.
Sawa. Tarehe 24 una uhakika kwenda kupiga kura?
Uhakika tuombe Mungu.
Kabisa.
Yeah.
Kitambulisho cha kura unacho, cha uraia.
Kila kitu bro. Yani.
Changamoto gani ambayo unahisi kwenye kazi yako ya udereva hivyo unakumbana nayo, alafu unahisi ukienda kuchagua tarehe 24 hapa mwenyekiti wa serikali za mtaa, labda kwenye masuala zima ya masuala ya udereva, hata barabara nini, ama kuna vitu ambavyo unakumbana navyo vinaweza vikakaa sawa?
Ah, kwa upande wangu mimi barabara iko vizuri. Nani changamoto ni za abiria tu. Unajua lazima abiria Pishane kauli.
Abiria wanazingua sana.
Sometimes abiria wanaweza mpishane kauli kidogo.
Sema sasa nasikia bodaboda mara nyingi waga hawakagi na siri za abiria za watu yani.
Hayo ni maneno tu.
Au sio?
Hayo ni maneno.
Sawa bana, hizo ni story, lakini mwisho wa siku inabidi tuweze kukaa sawa. Maeneo ya Nguvu Malibucha, na hata hapa tulipo ni Nguvu Malibucha yote. Hiki kitaa ni au kiskaniki hapa.
Yote nguvu. Hapa ni Nguvu Malibucha.
Nguvu Malibucha kama ambavyo wenyeji ambavyo umewasikia. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa Mr Information. Hizo ni comment, lakini mwisho wa siku hatuishii hapo, tunaingia chimbo humo ndani interior kuweza kupata pia details za watu wengine kutoa comment zao, na mwisho wa siku wamejipangaje kuhakikisha wanaenda kupiga kura tarehe 24 ya mwezi wa 11 2019 kumchagua yule kiongozi sahihi, right?
Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.
Bana Motoradi, ushawahi kufikiria kuwa kiongozi?
Yeah. Ah, bado.
Kwa nini sasa?
Ah, bado. Sijafikiria.
Hujafikiria?
Yeah.
Hii ni nafasi kubwa sana ya kuanzia mtaa na kwenda ngazi nyingine. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni nafasi kubwa sana na imepigiwa nguvu kubwa sana kwa vijana kuweza kujitokeza kuhakikisha hata wao wanaweza kuongoza kwa kuweza kuomba kura kwa wananchi wao kwa anayehitaji. Hujawaza kabisa iko kitu labda kuwa hata mwenyekiti wa mtaa
Ah, bado mwanangu.
hapa mtaani wanakufahamu, lakini
Sana ananifahamu. Yeah.
unajishughulisha na shughuli gani?
Mi msanii mwanangu.
Msanii, unaweza kutuimbia kidogo?
Yeah. Ah, so wa nyimbo. Bongo movie.
Bongo movie.
Yeah.
Una act au sio? Sawa. Hayo ndio mambo ambayo yanapatikana mtaani, lakini mwisho wa siku ile tarehe 24 ya mwezi wa 11 2019 kuhakikisha tunaenda kumchagua kiongozi ambaye rasmi. Unaweza ukaniambia sifa mbili za kiongozi?
Yeah, sifa ya kwanza kiongozi bwana anatakiwa kwanza awe anasikiliza wananchi wake. Alafu sifa ya pili ni kwamba kiongozi yale anayoyaahidi anatakiwa atekeleze, ndio sifa ninazozijua mimi.
Kwa hiyo utaenda kupiga kura hiyo siku.
Yeah, nitaenda piga kura.
Chagua mwenyekiti ambaye anafaa.
Yeah.
Sawa bana, ngoja nisogee nipige story na mwalimu. Mwalimu vipi?
Salama kabisa.
Unafundisha shule gani mwalimu?
I can afford English medium. Ndio.
Ulishawahi kufikiria kuwa kiongozi labda wa mtaa hivi ama uongozi wote?
Nishafikiria kuwa kiongozi. Yeah.
Kiongozi gani?
Kiongozi yote ambaye inaweza nikaendesha jamii ni kiongozi wa jamii. Ndio.
Je, ulishawahi kufikiria kuwa kiongozi katika ngazi ya mtaa?
Kweli nishafikiria.
Umechukua hatua gani au umechukua hatua gani?
Bado sijachukua kwa sababu uongozi ni wito na unahitaji muda kwanza. Lakini nishawahi kufikiria kwamba baadaye mbeleni niwe kiongozi. Ndio.
Tarehe 24 tunaenda kuhakikisha tunachagua kiongozi ambaye ni sahihi kuanzia, tunaanza na ngazi ya mtaa sasa. Hii vipi kwa mtaa wako, na tayari umeshajiandikisha kuhakikisha tarehe 24 unaenda kupiga kura?
Kwa mtaa wangu nishajiandikisha kwa mpiga kura na nahimiza vijana wenzangu kama mimi pia nao wajiandikishe kwa sababu maendeleo hayaji kirahisi. Lazima tuyafanyie kazi, tupate kiongozi bora ambaye ataweza kusimamia miradi yote kama vijana tufikie malengo. Ndio.
Sawa, unaweza kuniambia labda sifa moja ya kiongozi ambaye yoyote yule, lakini tuna base kwenye hasa kwenye kiongozi wa mtaa. Ungependa kiongozi wako wa mtaa ambaye tu unaenda kumchagua tarehe 24 awe na sifa gani bora?
Acha nikutajie sifa mbili. Kiongozi lazima kwanza awe na msimamo, cha kwanza. Alafu awe mwelewa. Kiongozi bora kabisa. Awe na msimamo na awe mwelewa.
Bana, kiongozi bora anatakiwa awe na msimamo, awe na muelewa kama Peter Mkuliamba. Bana, sawa, tuko bado mtaani tunapiga story maeneo ya Mwamboni. Hii ni ripoti za mtaa na ripoti ya kitaa, tukasema so kesi, lakini hatuishii hapa. Mimi na yeye bado tunaendelea kuhakikisha tunakupa details zote, lakini mwisho wa siku kuelekea tarehe 24 mwezi wa 11 2019 tumetoka hapa tunaingia zetu mtaani, au sio? Yes.